Al-Qaqa ibn Amri fi al-Qadisiyya. Tukiendelea na kitabu chetu cha Suwaru min Hayati Sahaba juzu ya pili, na tukimsoma Al-Qaqa ibn Amri katika sehemu ya pili, anasema ma kada yanfudhu Al-Qaqa ibn Amri yadai, alipokaribia Qaqa ibn Amri kukumuta mikono yake, min kutokana na ghubari al-maariki, na vumbi la vita, fi biladi Sham, katika mji wa Sham, wa yuslimu, na kukabidhi jambahu, ubavu wake, ila raha, kwenda kwenye mapumziko, baada fathi Dimishqa, baada ya kuifungua na kuikomboa Dimishqi, ma Khalid ibn al-Walid, pamoja na Khalid ibn al-Walid, hata warada kitabu Amiri al-Mu'minin, alipokea barua ya Amiri al-Mu'minin Umar ibn Khattab ila Abi Ubaida ibn Jarrah, ikienda kwa Abi Ubaida ibn Jarrah, yakulu fi, kisema ndani yake, iqtati, gawa, sambaza, eneza, tuma, minjundika, kutokana na wanajeshi wako kadha wa kadha, hawa na hawa, wa anfidhuhum, watume wao, hafithan, haraka mno, ila Sadi bin Abi Waqqas, kwenda kwa Sadi bin Abi Waqqas fil Qadisiyya, wa iyyaka an tatarayatha, kuwa mbali na kutokuchelewa, yani kuwa mbali, yani jiepushe na kuchelewa, kwa maana wa iyyaka an tatarayatha, kwa maana usichelewe, au tatalabatha, au usitoe muda mrefu, labda kesho kutwa au nini, yani usichukue muda mrefu yani, sawa. Fasadaa Abu Ubaida bi amri Umar, akatekeleza na kutii Abu Ubaida amri ya Umar. Wa walla ala jesh, akalielekeza jeshi Hashim, wala ala jeshi, akamtawalisha jeshi Hashim bin Utba. Wajala muqaddimatihi, akaweka mbele ya jeshi hilo Al-Qaqa bin Amr. Waqala lahuma, akasema kuwaambia, al-ajala al-ajala, haraka haraka, falmuslimuna fil Qadisiyya, Waislamu wako huko Qadisiyya, yuwajihuna adkhama hashadin, wanapambana na jeshi lenye mkusanyiko mkubwa. Hashadatuhu farisun, waliolikusanya jeshi hilo wa mafursi, fi harbi, katika mapambano. Wahum, na wao Waislamu, bihajatin, wako katika hitajio, ila kulli rajuli minkum, kila mtu mmoja miongoni mwenu. Haraka jamani. Madhal Qaqa, hajapumzika hapo. Sisi tunamaliza muda wetu wote kushambuliana kwenye mitandao, wau hii fatha, hii kasra, hii dhamma, bwana hapo ipo ilikuwa sukun. Sawa, ni vitu vya muhimu ambavyo sio vya kuaibishana au kukosoana kwamba we hujui, hujasoma au vipi. La, tuna mambo muhimu zaidi ya hayo. Hayo ni ya kukumbushana, lakini hakuna asiyokosea katika masuala ya irab na shikli. Hakuna, hata Waarabu wenyewe wanakoseaga tu. Sawa sawa. Ehe, hayo sio mambo ya kutuingiza sisi kwenye kutokuwa wamoja, eti fatha kasra, pale ilikuwa kuna kasra, umeiacha kuweka kasra, umeweka dhamu, sijui nini. Haya mambo haya yanatufanya kwanza tunachukiana sana, tunagombana bila sababu. Haya sio mambo ya msingi sana, ni mambo yana umuhimu na ni mambo ya kukumbushana, lakini si kwa njia ya kuonesha ubabe na kutuhumiana na kushambuliana. Sasa ni ya kupeana nasaha, na hakuna asiyokosea, kwa sababu alkamalu lillah, ukamilifu ni wa nani? Tufanye kazi. Si mnaona maswahaba tunavyosoma hivi, wenyewe walikuwa wanashughulika na haya tulionao sisi kwenye mitandao. Wenyewe walikuwa mtu hajalala, yani anataka kupumzika, ametoka kwenye jukumu kubwa, tayari barua imeshakuja, unganisha, ondoka hapo ukafanye kazi. Kama Uislamu katufikia hapa. Sisi Uislamu wetu wa kwenye YouTube huko, kwenye ma internet, sijui manini, ndio Uislamu wetu huko huko. Ndio tunaona tunafanya kazi kubwa, misifa chungu nzima. Haitusaidii kitu. Tusaidie sana kutuingiza katika mlango wa ria tu. Mungu atunusuru na wahifadhi wengine na sisi wengine wote atuhifadhi. Yani mtu anakaa na vizia, anaangalia tu kakosa kamoja tu. Hapa kakosea fatha, hapa kakosea nini? Hapa kwa nini akusema hivi? Kwa nini kasema hivi? Sabqu lisani inampitia kila mtu na hamna mtu anaweza kujua kila kitu. Basi kuna mambo yale ya muhimu, hebu mpongeze katika yale. Yaani mtu anaweza kukaa Akawa anaangalia tu kosa liko wapi. Bwana, mbona uangalia kupatia ni mengi na mazuri? Ama mwingine mchukulia udhuru kwamba ni mwanadamu na hakuna aliyo kamilika. Alafu lugha ya watu sio lugha yetu sisi. Hata hao Waarabu wenyewe wanakosea. Hao Waarabu wenyewe nakwambieni wanakosea. Sasa vizuri. Na nahau zao, lakini wanakosea pia vile vile. Kwa sababu ni watu. Sasa bwana, ni watu. Sasa unakuta huko katika dunia yetu ya sasa kwenye mitandao huko ni kumalizana tu kwa kutukanana, hajui kusoma, tizama pale. Kwa nini kasoma hivi pale, kulikuwa patakiwa pawe hivi, ile kwa nini kaweka rafu wakati kulikuwa nasbu pale, kalika jasmu kwa sababu kulikuwa, yani vitu ambavyo subhanallah vinatushughulisha huko kwenye mitandao. Aibu inarudi kwetu sisi wenyewe Waislamu, vitu vya ovyo ovyo tu ambayo sio mambo sana ya kushambuliana, ni mambo ya kuchukuliana udhuru, na mtu unaweza kumpa nasaha kwa njia hata sio ya kwenye mitandao. Kampigia simu, kaambia bwana, ndugu yangu hapa unaona ulipitiwa, siku nyingine utarekebisha hivi. Kila usishindwe, yani usiache kumrekebisha mwenzio unapomwona na matatizo ya kukosea kosea, lakini kwa njia nzuri na sio kwa mbele za watu kumwaibisha. Sio sawa, na wala sio kwamba ndio faida. Sana sana ni ile sifa tu, anajua jamaa kamkosoa hivyo tu, na haikusaidii kitu, kwa sababu wewe kuna kitu unakitafuta ile kupata sharafu mbele za watu. Hilo ni tatizo kubwa sana, na Mola atuhifadhi nalo. Sawa sawa bana. Sasa kwani kujua nahwu ndio elimu? Yaani kwamba ndio sasa unakuwa sasa umeshakuwa shehe mkubwa sana? Hamna. Unaweza kujua mambo ya nahwu, sarfa vizuri, lakini kuna vitu vingi ukao vijui. Vingi sana. Vingi, wala sio kimoja wala viwili, vingi tu. Kwa hiyo unaweza kujua hichi kingine ukao hujui. Sasa wale unaona hichi hawakijui, wafate kuelimisha kwa lugha nzuri. Almuhimu ni nini tunachokisema sisi hapa? Ni kwamba tizameni kuanzia ile suwaru kwanza katika Nurul Yaqin. Sawa? Tumevyoona kazi iliyofanyika. Tizama, tumemaliza suwaru min hayati sahaba juzu ya kwanza. Tizama kazi ile maswahaba walioifanya kule. Tizama hii suwaru min hayati sahaba juzu ya pili. Tizama kazi wenzetu walifanya kazi, sisi tuna kazi yetu marumbano haya, tusaidie haya marumbano haya. Sana ni kutugawa, chuki, kutengeneza makundi yasiokuwa na sababu, sababu kila mtu ana wafasi wake. Kwa hiyo unatengeneza kwamba kundi langu mimi limchukie shekhe fulani na yule kundi lake wanafunzi hawezi kukubali na wenyewe kutukaniwa shekhe wao, na wao yani itakuwa ni mvurugano tu. Kwa hiyo mtu sisi tufanye kazi kwa kile ambacho Mungu wewe amekujalia, hata kama ni alifu hiyo hiyo, watu wakucheke, juu ya alifu tu hiyo hiyo, midhali wewe unaitafuta pepo kwa kupitia hiyo alifu yako. Ama maneno mengine yasikushughulishe, sababu wewe unamtafuta Allah na kupata radhi yake. Mmenielewa eh? Wala sifa za zisikupelekeni pabaya. Haya, tuko wapi sisi? Haya yanatusikitisha tukisoma hivi, yanatuumiza kwa sababu tunaona ni ulimwengu wa marumbano sana. Mtu anataka asimame awekeweke pale vikanuni vya kinahau, vya kinuni, vya kisarfu na nini, alafu aoneshe wengine hawajui. Sio kweli. Yaani wewe onesha ubingwa wako wote, lakini kuna vitu tulikuwa vingi tu vijui. Ndio kanuni uzuri wa hii dini yetu. Yaani kuna vitu utavijua sana na kuna vingine huvijui sana. Hivyo hivyo. Hauwezi kusema kwamba unajua kila kitu. Hapana. Sasa nini? Fanya kile unachokijua kwa nafasi yako, lakini kwa kutafuta radhi za nani? Wabitaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik wala tabghi fasada fil ardh, sivyo? Inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Tumuombe Mola atuepushe na kujiona, kujisikia, kujinyanyua, kujiona sisi ni bora zaidi katika ilmu kuliko wengine. Mi huwa nawaambieni kila siku nasaha zangu hizo. Yaani we kile kitu unachokiona we unakijua, kuna watu wanakijua zaidi. Yaani kile ambacho wewe ulichokiona kwamba wewe ndio unakijua sana, kama una nahau nyingi sana, lakini kuna watu wakikutizama wanaona huna nahau hata hii hata moja. Yaani wanakuona wewe ni wa kawaida tu. Ndio kawaida. Na yule anajiona yeye ni wa nahau sana, pia yupo mwingine anakutizama anasema hamna kitu. Sawa, kwa tunaenda ubishi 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 na hamna anakubali kushindwa. Kila mtu anajua zaidi kuliko mwingine. Ikhlasi imekosekana hapo. Ndio kinachofuatia. Ikhlasi imefanyaje? Imekosekana, na hatufanyi kwa kutafuta radhi ya Mungu, tunafanya watu watusifu. Ili shida. Sasa nikupeni kitu. Watu wakikukosoeni, yale mazuri waliokosoa chukua, sababu wamekurekebisha, wamekusaidia.
Lile ambao unaona umekusofu, hasadi tu hizi, acha wala usishughulike nao, wewe songa mbele. Amini, fanya kile unachoamini, hapa niko katika sawa. Tokea mtu akikurekebisha ukaona kweli hapa kweli nilipitiwa ni mwanadamu, kubali haki, songa mbele. Usikubali kukaa unasumbuliwa na watu. Ulimwengu wenyewe wako ni mitandao huu, sivyo? Na watu wanavizia mabaya, uone wako na kheri hawakupongezi. Kwamba hapa vizuri, wanasubiri ukosee kidogo. We mzee, kwa nini pale umefanya hivi? Kwa nini pale umefanya hivi? Jamani, mimi si mtu, nyie mmesahau kama mimi ni mtu. Yaani kuna watu wanakuchukulia ni wewe hutaki kukosea. Unakosea tu kwa sababu wewe mtu. Madha al-Qaqau aliendelea Qaqau bin Amri bil muqaddimati, kusonga mbele. Wakana fiha alfu faris, alikuwa ana jeshi la watu 1000. Watafika yuwasilu huwa warijalu, alianza kuunganisha yeye na watu wake, kalala laili bikalali nahari, tabu za usiku na tabu za mchana, hata sabaku, mpaka wakamtangulia jeshi la Hashim bin Utba, wakalipita. Wabalaghu masharif alqadasiya, wakafika katika mipaka ya miinuko ya Qadasia. Fajra al-yawm tali, fajra alfajiri al-yawm tali, ya siku ifuatayo, min ayami al-maraka, katika siku ya vita. Wenzetu walikuwa usiku na mchana wao ni kazi tu, kazi, kazi. Sisi usiku na mchana mtu anawaza kufanya rudud, hata mradi vipi? Huyu alikuwa ni pale akisema nini? Na mimi nakuradi. Wewe umeniradi, na mimi nakuradi. Sasa tutafika kweli jamani Uislamu namna hii? Ni kweli ni mambo yana faida, lakini kwa njia nzuri, kwa ikhlasi, si kwa ajili ya kulipuana. Kwambia hii ni radi ya kuunguza hii na kuangamiza watu. Sasa kumbe hatuyafanya kwa sababu ya radhi, kutafuta radhi za Mungu. Ni mambo mazuri, lakini yanatumiwa kwa njia ambayo sio sawa, sababu ni njia ya kuoneshana ubabe wa kielimu. Sasa haya mambo hayafai, haya yanatupotezea muda na kutuingiza kwenye fitina zaidi ya kugawa umma wa Kiislamu. Anasema Arafa al-Qaqau bin Amri, alitambua Qaqau bin Amri anna al-yawma au al-awwala, kwamba ile siku ya kwanza min ayami al-Qadasiyya, katika masiku ya Qadasiyya, kana shadida al-bas, ilikuwa ni siku ile vita vikali ala almuslimina, juu ya Waislamu, bisababi, kwa sababu ma tawafara liaduihim, kwa ule wingi waliokuwa wamejikamilisha maadui zao, min aladadi, kutokana na idadi ya watu, waluddati, na maandalizi ya kivita. Kwa vita vilikuwa ni vikali, Waislamu waliadhibiwa sana siku ya mwanzo. Thaqila alwataati alaihim, ilikuwa kipigo kizito juu yao Waislamu, bisababi alfiyalati allati, kwa sababu ya matembo ambayo arhabat khailahum, matembo hayo yalikuwa wakiwatisha wale farasi wa Waislamu. Wazaraat, na kukazalisha fi kulubiha, katika nyoyo za wale farasi, alkhawfa, hofu. Wajaalatha, na wale tembo wakawafanya wale farasi tankus ala alaqabi, wakirudi nyuma spidi, wakikimbia, sababu wameenda kukutana na vitu tofauti. Wale wapigani wamepanda nini? Farasi. Wanapigana wamepanda nini? Tembo. Tembo kimsimamisha hapo na farasi, farasi akai, anafanyeje? Anakimbia. Kwa Waislamu walikula kipondo kikubwa sana. Kwa watu wasome tarehe, alafu tuache marumbano haya, tuangalie vijijini Uislamu upo, kwa sababu kuna watu kule vijijini hawajui filu madhi wala hawajui filu mudhari wala hawajui filu lamri. Sawa sawa. Sasa wale kule vijijini wanawahitaji nyinyi wenye filu madhi na filu amri katika mitandao yenu, sawa? Wanawahitaji mno. Maana wenyewe wanataka wamjue Mungu wao, wasali vipi, waishi vipi, ndoa zao yaani wale vipi, wachinje vipi, yani wana mambo mengi, hawana haja na hizo nahau zenu. Sasa huo muda ambao mnautumia kurumbana kwenye mitandao kule, sijui hapa filu nini, sijui nini nini, sijui nini nini, huo muda kwa nini msiupeleke kwa watu wenye shida huko mitandao na huu Uislamu? Mtu kakaa zake ndani anapepewa na feni, sawa, yuko anafanya rududi tu, radi fulani, hii radi kwa fulani, sawa. Wanatokea watugu zetu tablighi. Sasa ndugu zetu tablighi, si mnawajua nyie, si mko na nahau zenu huku mnarumbana, hii kafu gani, sijui kade hii kade gani, yufidu taklili, yufidu takthiri, sijui nini hayo, kwa sababu kule vijijini hawayajui hayo, kwa sababu kule hamna Uislamu. Wanaenda ndugu zetu tablighi huko sasa kufanya kazi sasa huko.
Wanatokea watu hawa wanasema hamna, hilo ni kundi limepotea hilo. Sasa na halifanyi kitu chochote. Sasa nyie kundi la sawa ambao mnafanya sawa, si ndio muende huko muache hizo nau kwenye mitandao, mnapambana, mnaibishana, mnavurugana, huyu kafiri, huyu Muislamu, huyu yuko katika jada, huyu yuko katika jada. Haitusaidii wala haina afya katika umma wa Kiislamu. Sababu hizi nguvu zote mnazozitumia kwenye mitandao, kuna watu hata simu hiyo hawana. Mshanisika vizuri. Hiyo simu hiyo wala hawajui wanawapata vipi kwenye mitandao yenu. Hata wakiwasikiliza hawawaelewi, kwa sababu wanasikia tu kafu, hii ni kafu, hii ni kafu. Wallahi shetani, shetani ni hatari. La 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 la. Qur'ani ile inasema sura Fatir, ila sura napenda kuisoma ile inasemaje? Afaman zuyyina lahu su'u amalihi faraahu hasana. Yaani shetani kitendo cha kibaya anakupambia ukione kizuri. Sasa kwa sura haraka haraka utaona zile naa unazozipiga pale na kumkosoa mwenzako ukaona kwamba hiyo ndio dini. Lakini kuna watu wana shida na wewe, walau wafundishe alif b t, wana shida kujua alhamdulillahi rabbil alamin, waijue surati al-Fatiha. Hapo ndo mambo muhimu hayo katika dini. Wajue Uislamu wao, waijue dini yao vizuri kabisa. Sisi tunataka misikiti elefeni, tutembelee magari mazuri, tubadilishe kanzu mjini. Hutaki kuchomwa na miba wewe. Sasa wanatokea ndugu zetu tablighi kufanya kazi ya da'wa, wanakwenda kufanya ijtimai mbalimbali, bado zinapigwa na zenyewe vita hizo hizo. Hakuna haya mambo ya mtume ya kufanya haya. Sasa haya ya kwenye mitandao haya ya marududi ya kila wakati yanaendelea, ndio mtume kayafanya haya. Yaani ni vitu, sijui umma wa Kiislamu unakwenda wapi ya Rabbil. Mola unusuru ummati Muhammad. Umma wenyewe tumeshagawanyika kama vipande vya chipsi. Huyu hayuko habari na huyu, huyu hayuko habari na huyu, huyu. Sasa hata hatujulikani tunaenda wapi. Kila mtu ni msafi, mwingine mchafu. Mimi ndio msafi, wewe ndio mchafu wewe. Na wewe ndio mchafu. Sasa msafi nani? Msafi nani? Mimi unasema ni mchafu, na mimi nakwambia wewe mchafu, mimi nasema msafi. Aya, msafi nani? Haoni kama ni mchezo wa shetani tu na Mayahudi wamekaa wametuchezea akili na kutuvuruga tu hapa basi. Tizama, ni vitu havina hata mantiki kabisa. Muda mwingi tunatumia kurumbana bila sababu. Sawa mabwana? Tuendelee zetu sisi. Tunafikia wakati tunatajataja mambo tukiona kazi za hawa watu wanazozifanya, si ndio? Ili ndugu zangu nyinyi watoto wangu msije mkaingia kwenye hii balaa. Yani mdili na kusomesha kile mlichonacho kidogo kiasi na chochote mlichonacho kisomesheni kwa ikhlas, kwa kutafuta radhi ya Allah, na Mungu ataku. Hapa kama kina makosa makosa, lakini mithali ilikuwa nia yako ni kutafuta radhi ya nani? Mungu atakupa. Na wao wenyewe ni mazuri ambao hawakoseagi, wana elimu safi, wakisema wenyewe hawakosei. Mithali ni kwa ria, hawana kitu. Sababu Mungu anachoangalia ni nini? Moyo wako unayatoa vipi ya mambo kwa ikhlas kiasi gani? Wa annahum, na hakika Waislamu hao, yatarakabuna bilahfa, walikuwa wakisubiria kwa shauku kubwa, usula almadadi ilaihim, kufikiwa na msaada wao, min biladi Sham, kutoka katika mji wa Sham. Walakinahu, lakini wao, lam yakun maqaqa, hawakuwa pamoja na Qaqa bin Amr ghairu alfi faris, zaidi ya watu 1000 tu. Kaka anaingia pale. Walakinahu, lakini mambo alivyo, lam yakun, hakuwa ma'al Qaqai, pamoja na huyu Qaqa bin Amr, ghairu alfi faris, pokuwa mashujaa 1000. Wa madha tughni al alfu amama juyush faris al jarrara, litasaidia nini jeshi la watu 1000 mbele ya jeshi la Wafursi lililo kubwa mno? Walakin alqaida almulhama, lakini kamanda mwenye kupewa maono, jala alfa, alijalia, alifanya lile jeshi la watu 1000 fi uyuni almuslimina, katika macho ya Waislamu, wa uyuni adaihim, na wa macho ya maadui zao almushrikina wa kishirikina, ulufa, waone kama ni watu maalfu. Sasa alipokaribia pale kuingia katika uwanja wa vita, yani saa imefika kama bado kilomita kadhaa, alichokifanya qasama al-Qaqa bin Amri fursanahu alfa ila ashrin firakhin, Qaqa aligawa jeshi lake makundi 10, si watu 1000 akigawa ni maana watu 100 100 100 100. Sasa fi kulli firqatin, katika kila kundi moja, mi'atu faris, kuna watu 100 waliobeba silaha. Wa amara alfirqatu alula, akaliamrisha kundi la kwanza antantalika, litoke, fi tijahi juyushi almuslimina, kuelekea upande wa majeshi ya Waislamu yalipo. Lakini wa anta taammada, wakusudie kutimua, wa anta taammada, wakusudie itharata alghubari, kutimua vumbi, min hauliha, pembezoni mwao, hata tahshuna bihi aljawa shahna, mpaka kujae katika anga vumbi nyingi sana. Ambia nyie fukueni vumbi tu, rusheni mavumbi tu, kusanyeni maudongo mnayarusha, yani anga lijae vumbi tu. Sasa watu 100 hapa wakaweza kurusha udongo juu, vumbi si hatari. Thumma amara alfiraqu tis'i, akaamrisha pia kundi la 9 alukhura linginelo, antafala fila alula, lifanye kitendo kama kundi la mwanzo, ala an la tantalika, litoke ayu firqati min makaniha, kila kundi sehemu yake, illa idha asbahti sabiqatuha, ila litapokuwa limefika lile tangulizi zake liotangulia, baida anha, mbali nalo, miqdari maddil basari, kwa kiwango cha kutazama upao wa macho. Thumma intalaqa ala ra's alfirqatu alula mukabbira, kisha akatoka yeye Qaqa na kundi lile la kwanza akiwa ni mwenye kupiga takbira. Wa kana sautuhu bi alfi faris, sauti yake ikawa ni kama mashujaa 1000, kama qala anhu Siddiq ridwanullah alayhi. Wa marra bi Sa'd ibn Abi Waqqas wa bashara bil madad, akapita kwa Sa'd ibn Abi Waqqas akambashiria kwa kumpa kwa msaada. Fama ira al askarani, pindi walipoona majeshi mawili, askarul fursi, jeshi la upande wa Fursi makafiri, wa askarul muslimina, na jeshi la upande wa Islam, sanabika alkhaili, kwato za mbele za farasi, tuthiru alajaja, na timua vumbi alajaja. Wasamia aswata takbirati, na kusikia sauti za takbira, tahuzu alarjaa hazza, sauti zinatigisha pande zote kwa mtigishiko mkubwa. Wanadhara, na wakatazama, ila najadati tatawala, yani jeshi la uokovu likiwa linafatana katiba ta ithra katiba, kikosi cha jeshi baada ya kikosi. Hata dabba dhu'ru, ilitembea uoga, fi nufusi alfursi, katika nafsi za Fursi. Watharat alhamiyatun, na ikaamka hamasa, fi suduri almuslimina, katika nyoyo za Waislamu. Fajalu yuhaliluna wa yukabbirun, wakaanza kupiga tahalili na takbira, biaswati, kwa sauti, swadat, zilizochana, afidata, vifua au nyoyo, aduihim, za maadui zao, sada, kuchana kwa kweli kweli, kwa sababu pale hawaoni, sababu si vumbi, hawaonekani. Hata Waislamu wenyewe walikuwa wanababaika, hawajui idadi ni watu gani, wangapi. Wa madha alqaqau ila sahati ma awal alkhayt, akaenda Qaqa pamoja ila sahat, katika uwanja wa vita, ma awal alkhayt, pamoja na miale ya kwanza ya asubuhi, min khuyuti sabahi, katika miale ya asubuhi, baina tahlil wa takbir. Khayt huwa ni uzi, lakini akusudia hapa ile ni miale ya weupe wa asubuhi ile kupambauka. Ma awal khayt, mwanzo wa asubuhi utasema hivyo, wa kupambauka, min khuyuti sabahi, katika mpambauko wa asubuhi, baina tahlil wa takbir. Wa baraza ila al-adai, akaanza kufanya mubaraza, challenge kwa maadui, kabla an tabda al-ma'raka, kabla hajaanza vita. Wajala yakhtiru ala jawadihi baina saffaini wa yaqul, sawa bwana, akawa akijifahari ala jawadi, akiwa juu ya farasi wake, baina safaini, baina safu mbili ya Waislamu na makafiri, wa yaqulu, akisema hal min mubariz, je kuna mtu atafanya challenge na mimi? Hal min mubariz. Fatawajahat aluyunu, macho yote yanamgeukia ila muaskari furs. Fatawajahat aluyunu, akaelekeza macho ila muaskari fursi, katika kambi ya kijeshi ya Fursi, litara, kwa ajili ya kuona man sayabruzu likaqai, Nani atakuja kuchallenge na Qaqa ibn Amr? Ni mtu shujaa anajiamini. Lam tamdhi ghairu lahadhati qalilat, haikupita ila muda mchache. Ala hamasati Qaqa, kwa zile hamasa za Qaqa zilizokuwa anafanya, wajaraatihi, na ujasiri wake, hata kharaja min sufufi aladai, akatoka katika safu za maadui. Farisun shujaa mudajjajun bisilahi. Unajua maana mudajjajun? Nani ameshaiona ile? Sisi bwana tunataja mambo ya movie kwa sababu sisi tumepitia utoto, tumeona movie nyingi sana. Sasa kuna ile Arnold ya Jenny. Unajua ile Arnold ya Jenny ile ya komando, unaona alivyovaa ile mabunduki hapa hapa, ile ndio inaitwa mudajjaj, yani kuvalia silaha. Unajua maana yake mudajjaj maana yake nini? Nimekupa ni mfano wa ile picha ya movie ya komando ile Arnold ya Jenny. Unajua? Wewe Msukuma wapi na wapi wewe, ngoja tumalize hapa nikuoneshe, acha ushamba wewe. Sawa bwana. Vile alivyovalia vile combat zile, akaweka silaha hapa, akavalia hapa, akavalia hapa, akavalia hapa, ile ndio inaitwa ukivalia vile ndio tunaposema sasa hapa mudajjaju, aliovalia bisilahi silaha, yani ndio maana yake. Sile ndio kwa vile, maana tukisema bila mifano wakati mwingine hamwezi kufanyaje kuelewa, sivyo? Wakala akasema ana lak, mimi hapa. Jamaa katoka upande kule, shujaa kavalia silaha hapa, visu hapa, sijui nini hapa, sijui nini hapa, nondo sijui hapa, kabeba panga hii nini, jembe, yani kavaa mwili mzima silaha. Ndio maana neno hilo mudajjaju maana yake ni hiyo, yani mtu aliovalia silaha mwili mzima. Tacha tutakuonesha hapa muda sio mrefu hapa, acha ushamba. Waqala, akasema ana lak, mimi niko na wewe hapa. Atajiri man ana, unanijua mimi nani? Ana Bahmanu, mimi naitwa Mahman Dhulhajibi, naitwa Dhulhajib. Sijui aliitwa kwa sababu labda alikuwa manyusi mengi au vipi, jina lake ni Dhulhajib. Sasa Dhulhajib mtu mwenye manyusi mengi. Qaidu juyushi Farsi, kamanda wa jeshi la Wafursi, yaum aljisri, siku ile ya daraja, tutakuta huko mbele. Hichi kisa chake kimetajwa vizuri huko, ni hatari Waislamu kwa mambo mengi. Sawa bana. Ana qatilu qailukum, mimi ndio niliyomuua Abi Ubaida bin Jarrah Thaqafi wa ashabihi, mimi ndio nilimuua. Anajisifu pale. Faqala lahu Qaqa ibn Amr, Qaqa akasema ya latharati yaumi jisri, ya latharati yaumi jisri, ilioje siku ya leo nzuri kiasi gani kwa kulipiza kisasi kutokana na siku ile ya daraja. Tutakuta siku ya daraja ni nini, mtakuta huko mbele katika maswahaba tunaokuja kuwasoma. Wakana yaumul jisri, na ilikuwa siku ya daraja, ashadda ayami ala almuslimin, masiku magumu mno juu ya Waislamu. Wakana sahiba dhalika alyawm, na alikuwa kamanda wa jeshi ya siku hiyo ndio huyu Bahman Dhul Hajib, aliwashambulia sana Waislamu. Imtashaka al-Qaqa bin Amri husamahu, alichomoa Qaqa bin Amri upanga wake. Waswala ala Bahman, akaanza kumshambulia Bahman saulat al-asad, mshambulio wa simba al-Khadiri, saa mwenye nguvu, al-Khadiri mwenye nguvu. Falamma tamakkana min, pindi alipommakinisha, alipompatia fursa, yani Qaqa amepambana yule bwana, akampatia fursa sasa kwamba hapa sasa ni muue, sawa. Anasema watahayati lahu darbatan qadhiya, ambao achukue maandalizi kwake ya kumpiga pigo la kumua, lakini kafa anhu, alimwacha. Yutila adhabahu, ile adhabu yake werefu, yani kwamba kama vile mtu unapigana mtu ambaye unamshinda nguvu, na unampiga unampiga, ameanguka, afu unamwacha simama, ndio alichokuwa anamfanya. Sawa. Anampiga sasa, ametoka amevalia silaha, anataka kupambana na Qaqa. Sasa Qaqa ni komando zaidi. Sawa. Anampiga anampiga anampiga, kimdondosha kimtupa kule, kiasi kwamba ni kwenda tu kumkata kichwa na nini, anamwacha. Anambia simama simama jogo, njoo dogo. Njoo nikufundishe adabu. Ndio alichokuwa anakifanya hapa. Thumma mazala yuidu alhajama, kisha aliendelea kuwa anafanya mashambulizi alai juu yake, karratil wa karra, mashambulizi baada ya mashambulizi, wayakufu anhu, halafu anasimama kutokumaliza. Wa qulubul fursi, na nyoyo za wafursi wajifa zinatetemeka, wa uyunuhum, na macho yao zaigha, yanababaika. Walmuslimuna yasihuna, Waislamu wanapiga kelele kwa Allahu akbar, Allahu akbar, ajihiza alaiha Qaqa, maliza wewe Qaqa, kama unavyofahamu tena. Ithar li Abi Ubaidi, Thaqafi wa ashabi, lipiza kisasi kwa ajili ya Abi Ubaid Thaqafi na jamaa zake. Basi akaona ngoja sasa nimalize tu. Fa ahwa alayhi Qaqa bi darbati min sayfihi, alimteremshia juu yake Qaqa bin Amri kipigo chake cha panga. Kipigo hicho tarahatuhu ardha, kikamtupilia mbali, pigo moja akaruka huko, kichwa na mwili vimeachana. Wataraktahu, akamwacha, wataraktuhu, akamwacha, yasbahu fi dimaihi sabha, akiogelea katika damu zake kuogelea. Fadajja muaskaru almuslimin, wakapiga ukelele upande wa jeshi la Waislamu bitahlili wa tahmid, kwa tahlili na tahmid. Wataraddada fi arjai alqadasiya, zilizunguka katika pande zote za Qadasia, asdaa, sawa, kwa kuenea sauti Allahu akbar. Lam yatruki alqaqau bin Amri saha, hakuacha Qaqa bin Amri uwanja hata mmoja. Wa innama waqafa yunadi fi tahaddi, ila yeye alikuwa akisimama akisema, nani yuko tayari kuchallenge na mimi? Hal min mubariz, je, yupo wa kuchallenge na mimi? Fakharaja lahu farisani muallamani, wakamtokea yeye mashujaa wawili wenye kujulikana, min abtali fursi, katika mashujaa wa kifursi, fi wakati ma, katika wakati mmoja, sema sisi hapa tutapambana na wewe. Fatalaqahuma, akapambana nao, huwa yeye wal Harith bin ibn Dhabyana, wasakayahuma, wakawanywesha min alkasi, kutoka na glasi allati ambayo shariba minha, alikunywa kupitia glasi hiyo Dhulhajibi fi lahadhati, katika muda maadudati mchache. Maana yake nini? Wasakayahuma, wakawanywesha, maana wakawaua, sawa. Min alkasi, kutokana na kipigo allati ambacho shariba alichopigwa minha kwacho Dhulhajib. Sasa hapa amezungumza kwamba ni kinywaji, kwa wakapewa kinywaji kwa glasi ile ile alionyweshwa yule Dhulhajib. Tuko pamoja? Thumma nada al-Qaqa, kanadi tena, ya maashara muslimun bashiru adaakum, washambulieni, kwa maana watokeeni maadui zenu kwa kuwashambulia bisuyufi, kwa panga. Nqaddu ala adaila, wapigeni maadui wa Mwenyezi Mungu wa adaikum, na maadui zenu birimah, kwa panga. Fa idha khalatumuhum, mtapochanganyikana nao, fabashiruhum bisuyufi, pambaneni nao kwa panga. Fa innama, hakika bila shaka kwa panga, tuhsadu arwah, zitavunwa roho zao, bilmurhafati, kwa panga zilizokali. Na inama, hakika bila shaka, tuhsadu arwah, huvunwa roho, bilmurhafati, kwa panga, hasda, kwa kuvunwa hasa. Fatawathaba almuslimuna, Waislamu wakawarukia ala adui, maadui zao, tawathuba alusudi, kama kuruka kwa simba. Wanqadhu, wakiwashambulia, alai, juu yao, inqidada sukuri, kama vile kumiminika au kushuka kwa tai. Wale tai mnajua gani? Au unavyoona mwewe wanavyoibaga kuku, sawa. Wakawa wanawashukia vile. Wajalu yunaduna, wakawa wanawaita, ya la tharati albariha, ya la tharati albariha, lipizo la jana, lipizo la jana, yani kisasi kwa ajili ya jana. Maana jana walitandikwa kwa sababu jamaa waliingia na matembo, sivyo? Lam yunzil alfursu fi latahum fi hadha alyawm, hawakuenda yani hawakuingia wafursi na matembo yao, fi hadha alyawm, siku ya leo, ila almara, kwenda katika vita. Dhalika lianna almuslimina, kwa sababu Waislam kanu bil ams, walikuwa ile jana, kad qatau, wamekata udhunaha, zile kamba zake, ile mikanda ile, wahatamu, na wakavunja tawabitaha, ile masanduku yao, allati ambayo yajlisu fiha, anakaa ndani yake alfayala, mpiganaji juu ya tembo, ala dhuhuriha, katika migongo yao. Walam takun yadu lailu, haikuwa muda wa usiku, biqadiratin, wenye kuweza, ala islahi, kutengeneza ma ambayo kharabatuhu, yaliyoharibiwa, yadu nahari, na muda wa mchana au mkono wa mchana au nguvu au nini, yadu nahari na mapambano ya mchana. Fa amara alqaqa jamaati min bani umumati, akaamrisha Qaqa bin Amri kutana na kizazi cha jamaa zake, maami zake, yastahdhiru asharat min dhakhmi alibli, wamletee ngamia 10 wakubwa, wa ayujalliluha, wawafunikize ngamia wale bilmulaat sudi, vitambaa vyeusi, mulaat ya vitambaa Kwa hapo ni vitambaa. Kwa wa ayujalliluha, wawafunike wale ngamia bilmulaati sudi, kwa vitambaa vyeusi, wa ayubarqiuha bilbaraqi, na wawafunge kwa maninja, wawafunge maninja.
Usoni mwao. Almulawana ni rangi tofauti tofauti. Wa an yarkabu dhuhuraha, alafu wapande juu ya migongo yao. Wa an yuhajimu biha khailul fursi, ili wawashambulie kwa kupanda juu ya ngamia hao farasi wa Wafursi. Fama in ra'atha alkhailu muqbila, fa in ra'atha alkhailu, ilikuwa wale farasi wa Furusi wa Kifursi wakiona ngamia mukbila anakuja, wanashangaa ngamia mkubwa afu amevaa vitu vya kutishatisha. Hata jafalat minha, wanapata woga na kukimbia. Kama jafalat khailu, kama walivyokimbia farasi almuslimina waislamu min alfiala, kwa wale wa matembo. Wenyewe wakatengeneza mbinu hiyo. Waharanat, wakagoma fi amkaniha, wale farasi wa makafiri katika maeneo yao yale yale. Fama tataqaddamu khutwatan, hawakuweza kusonga mbele hata hatua moja, wala taakhar, wala kurudi nyuma. Thumma ma labithat, hakuchukua muda, hadi taddat ala aqabiha, wale farasi walirudi nyuma, muwalliyatan, wakikimbia, biman alaiha aladbara, na wale walio wamebeba juu yao mbio. Farakiba almuslimuna dhuhura alfursan, Waislamu wakaanza kubeba migongo, wakaanza kupanda migongo ya wale mafursi. Alfarina, wale kukimbia. Wa amalu fi rikabihim suyufa warimah, wakaanza kuzitumia panga zao katika mashingo yao na mikuki. Lam taghib shamsu al-yawm thani, halikuzama jua la siku ya pili, min ayami al-Qadisiyya, hata kana al-Qaqa bin Amr, mpaka alikuwa Qaqa bin Amr kad hamala, ameshambulia ala fursi 30 hamlatan, mashambulizi 30 kwa siku moja ameshambulia mashambulizi, yani wanapiga wanarudi, wanapiga rudi, walikufa mashirikina wengi. Wa ardana, aliteketeza min sanadidihim, katika magogo vigogo vyao wakubwa wao katika viongozi wa Kifursi 30 katila, wauliwa 30 binafsi yeye mwenyewe. Walamma tawaqqafa falamma tawaqqafat alqitalu, pindi iliposimama vita, kana almuslimuna yukabbiruna wa yahtifun, walikuwa Waislamu wakipiga takbira wakinyanyua sauti yao, yaumun biyaum, kwamba jana mlitupiga na sisi leo tumelipiza ile ya jana. Wala yansuranna Allahu man yansuruhu inna Allaha laqawiyyun aziz. Kana dhalika bala'ul Qaqa, hiyo ilikuwa ni mashambulizi ya Qaqa bin Amr fi yaumi thani, siku ya pili, min ayami al-Qadisiyya, katika siku za Qadisiyya. Amma bala'uhu, ama mashambulizi yake fi yaumi thalith, siku ya tatu, warabi na nne, fasayatika nabauhu biidhnillah, bado taarifa yake tunaendelea, bado Qaqa anaendelea, itakuijia, usina wasiwasi. Sheikh anasema tuliza mzuka, sio na haraka.
Huyu ndo ametisha sababu.